Mtazamaji wa Kishamba TV, ni kutokea hapa Magomeni kwenye tawi la Simba la Mpira Pesa, ambapo safari kuelekea kule Tabora kwenye mchezo wa Tabora United dhidi ya Simba unaenda kuchezeka Jumapili. Mashabiki wote wanakutana hapa kwa ajili ya kuanza safari kuelekea kule Tabora. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji, na hapa leo niko na shabiki huyu wa Simba KISUGU. Niko naye hapa kuongea naye mawili matatu kuhusiana na klabu yake. Kaka, kwema?
Kwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametenda, tumeamka salama Ijumaa karimu.
Naona mmekutana tena hapa kwa ajili ya kuianza safari kwenda kutetea chama.
Yes, kama ulivyosema tuko hapa Magomeni, tawi la Mpira Pesa, moja ya matawi bora hivi sasa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Tunakutana hapa kwa kuanza safari kuelekea Tabora ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoa support juu ya timu yetu. Nafikiri kwamba tunacheza tarehe 2 na Tabora United. Tukitoka tarehe 2 tutaingia zetu Manyara tarehe 6 ili kuona namna ambavyo tunakwenda tena kuchagiza na kutoa support kwa wachezaji wetu ili kuhakikisha pia tunapata point 3 kwa Singida Fountain Gate. Kwa hiyo tunaanza safari. Safari sio fupi, safari ni ndefu, inachukua zaidi ya kilomita 700 na something. Kikubwa lazima turejee kwa Mwenyezi Mungu, lazima tumuombe kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kutupa ulinzi wa kutosha, twende salama turudi salama, na Mwenyezi Mungu atupe lile takwa la mioyo yetu, kwa maana kwamba kuona timu yetu inakwenda kufanya vizuri.
Mnaenda kucheza na timu ambayo kwa asilimia kubwa timu za Dar es Salaam imezifunga, ukianza na Young Africans kafungwa na Tabora, lakini pia Azam naye kafungwa na Tabora. Ukija kwa KMC naye amefungwa, JKT yeye amesuruhu. Mnaenda kukutana tena na Simba. Unaona kuna ugumu wowote kwenye hii mechi?
Kwanza waandishi lazima mweke sawa sawa. Mtapokwenda kumsifia Tabora kwamba kuna timu amezifunga, lakini pia mseme kwamba mnakwenda kucheza na timu ambayo mlioifunga. Lakini hapa sijui nini hapa kinatokea, waandishi hili hamlikumbuki. Kazi yenu nyinyi kusema mnakwenda kukutana na Tabora, sijui kamfunga Yanga, sijui kamfunga Azam, kamfunga KMC. Mbona mseme mnakwenda kukutana na timu ambayo tayari mshaifunga kwenye mzunguko wa kwanza?
Wakati mnaifunga wachezaji wake walikuwa hawana vibali, ndio kwanza ilikuwa.
Na sisi wachezaji wetu walikuwa hawajakamilika. Sisi tunacheza na Tabora Mpanzu yupo. Tunacheza na Tabora Ateba yupo. Tunacheza na Tabora Kagoma yupo. Lijeni huko, piteni kwenye hizo njia ili tuende sawa. Ila kimsingi sisi tunakwenda Tabora kwenda kuanzia tulipoishia. Kumbukumbu ya mwisho tunacheza uwanja wa Hassan Mwinyi pale, tuliwapiga hawa Tabora goli 4. Lakini sisi tunaheshimu sana Tabora. Moja katika timu ambazo zimeonyesha upinzani mkubwa kwenye ligi ya NBC Tabora. Hiyo lazima tulizungumze. Lakini leo Tabora anakwenda kukutana na timu pekee na wawakilishi pekee wanaoshiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Tabora lazima ajue anakwenda kukutana na timu bora.
Umemsikia msemaji wao?
Nimemsikia moja, nimpongeze sana Christina Mwagara kwa sababu alichofanya Christina Mwagara ni kutimiza majukumu ya kazi yake. Kazi yake inampa kusema. Sasa endapo asipokwenda kusema, maana yake itakuwa aende kukamilisha utaratibu wa kazi yake anavyotaka.
Nakwambia ushindi mtakaochukua labda mshinde njaa.
Lakini siku zote wanaambia waandishi na siku zote nawaambia watazamaji wa Kishamba TV, kuna vitu viwili ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba lazima tuwe navyo makini. Moja katika viungo ambavyo alivyotuumba kuna mdomo alafu kuna nafsi. Kazi ya mdomo ni kusema, lakini amini siku zote nilichokwambia, kinachosema mdomo sicho ambacho kilichokuwa katika nafsi. Ni vitu viwili tofauti. Na sisi katika imani ya Kiislamu, mtume wetu ametuhusia sana kamdomo aka. Tako na uwe nacho makini sana kamdomo unapozungumza. Sasa sisi tunamjua Christina Mwagara anachozungumza mdomoni, lakini kilichokuwa nafsi yake anajua kwamba Simba ni timu bora na Simba anakwenda kupata matokeo mazuri Tabora. Dhamira mwaka huu na nia yetu kuona namna ambavyo sisi kama Simba tunakwenda kutoa taji la NBC. Moja, ukitaka kuchukua taji la NBC, maana yake lazima mechi iliyokuwa mbele upate nini? Matokeo. Na tunapokwenda mzunguko wa pili, tunajua timu nyingi zinabadilika kwenye spirit ya fanyaje, ya upambanaji. Lakini wakae kujua nasi Simba tumebadilika kwa sababu dhamira na nia yetu kuona namna ambavyo tunakwenda kupata matokeo mazuri na tunakwenda kupata.
Mtani wenu mmepishana alama moja tu, haumhofii huenda anaweza kanyang'anya alama kwa sababu na wao wanahitaji kukaa kileleni?
Sisi hatuchezi kwa kumhofia mtu. Alafu sisi ndo wakimbiaji pekee. Tukishaamua kukaa mbele kukimbia huwa hatuangalii nyuma nani anakuja. Kwa sababu hofu yetu tukiangalia inawezekana kwamba ukajichelewesha au ukajikwaa, maana yake anakuja nyuma yako kafanyaje? Mama pale sisi hatutoki. Yaani pale juu piga ua. Njoo na panga, njoo na kisu, njoo na bunduki, pale sisi hatutoki.
Na wao wanadai kwamba alama tatu za kukaa kileleni zipo kwenu kwenye dabi.
Sawa.
Nenda kaambie Kisugu kasema sawa, ila wakae wakijua sisi sio vilima, sisi ni people. Tutakutana. Wache waseme, wache wazungumze, watakuja kujua ubora wa Simba. Waswahili wanasema asiyefundwa mamae na babaye hufundwa na nini? Na ulimwengu. Nenda kawaambie sisi sio vilima, sisi ni people. Tutakutana.
Msemaji wa Tabora United amesema kwamba wachezaji wa Simba wameahidiwa milioni 10 kwa kila mchezaji ambaye ataifunga Tabora United.
Unaamini hicho? Simba kwenda kucheza na Tabora, kila mchezaji aliyo milioni 10. Nendeni mkamuulize Christina, Simba wakati wanakwenda kucheza na Constantine waliahidiwa shilingi ngapi? Simba wanakwenda kucheza na Bravo waliahidiwa shilingi ngapi? Christina kuna muda anaota akiwa mchana alafu hajalala. Leo Simba sisi hatuwezi kukaa mentality yetu tukaambia wachezaji eti mkienda kuifunga Tabora kila mchezaji anachukua milioni 10. Leo tukienda kucheza sisi na timu ambazo zinashiriki shirikisho barani Afrika tuahidi bei gani? Milioni 100. Christina alichofanya ni kuona namna anawavuta mashabiki wanakwenda kujaa uwanja wa Hassan Mwinyi Tabora, kwa sababu Christina alipokuja Dar es Salaam ameacha vitu vyote viwili. Maana yake ameacha point 3 na kwa mujibu wa kanuni ameacha nini? Pesa. Anachotafuta Christina kuona namna ambao anajua pointi 3 zinakwenda kwa Simba, lakini sisi tunahitaji tupate nini? Pesa. Unapataje pesa? Maana yake lazima utie maneno ili washawishi mashabiki waweze kuja. Tunakwenda Tabora. Tunaanzia hapa pointi 3 kuzitafuta katika tawi maarufu la Mpira Pesa. Tunamwambia Christina sisi tunakuja. Moja sababu inatuleta Tabora, Mungu ameshasema kumwambia Adamu utakula kwa nini? Kwa jasho. Sisi tunakwenda kuzitafuta pointi 3 kwa jasho Tabora.
Mtani wenu wanacheza na yeye kwa sasa hivi ana mashindano mengine anayoshiriki. Nguvu kubwa ameiweka kwenye ligi kuu na Jumamosi kesho anaanza na Kagera Sugar.
Kwani hapo mwanzo alikuwa hatumii nguvu?
Sasa alikuwa na mashindano mengine.
Aha.
Kwa nguvu alikuwa anawekeza kimataifa zaidi.
Kwa hiyo mashindano yameisha hayo.
Kwa mashindano ya kimataifa ametolewa tayari.
Aha, basi na huku pointi atakosa. Na huku pointi atafanyaje? Atakosa.
Kwa Kagera.
Licha kwa Kagera atakosa. Dalili tayari zimeshaonyesha. Siku zote ukimwona ndugu yako anaumwa sana alafu anakuambia bwana leo natamani kula kuku na chipsi, watu wenye uelewa wanajua kabisa mashine inaondoka hii. Siku mbili watu wananyosha mkono, wanakuombea kwa Mungu, mtani tangulia. Tulikupenda sana lakini wamekupenda zaidi Waarabu. Wacha tuseme ya Ngoswe tumwachie Ngoswe.
Mwaka huu waoni kabisa kabisa wakipata ubingwa kurudisha ile heshima yao.
Yaani ukisikia kuna msemo unasema fagio la chuma ndio mwaka huu. Sisi Simba mwaka huu tunatumia fagio la chuma.
Ila mlisema mnajenga timu.
Ni kweli ujenzi wa kimaskini mama. Vyumba 6 unawezeka chumba kimoja, unalala, unanunua mfuko mmoja mmoja, nyumba inafanyaje? Inazidi kuimarika. Wana Simba wote tunachokiamini ni kweli timu yetu inajengwa na bado haijafika standard ambapo sisi Simba tunafanyaje? Tunavyoitaka. Inshallah na imani kwa Mwenyezi Mungu tutafika pale ambapo tunafanyaje? Tunapopataka. Lakini ni kweli timu tunajenga. Tukipata matokeo tuyakatae? Ukija ubingwa tuukatae? Haiwezekani. Kwa hiyo sisi kama Simba tunasema ujenzi unaendelea na pointi tunaendelea kukusanya. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu matakwa ya Simba mwaka huu yanakwenda kutimia. Tunakwenda kuwa mabingwa wa NBC Federation Cup, tunakwenda nani CRDB Federation Cup, tunakwenda kuwa mabingwa wa NBC na inshallah Mungu ikimpendeza tunakwenda kuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika mwaka huu. Weka hii clip.
Mabingwa wa shirikisho mwaka huu.
Haiwezekani. Bilionea Kiafrika, mwekezaji wa klabu ya Simba, tajiri mwenye mapenzi makubwa na Simba, Mohamed Dewji akae kwenye kiti alafu aitwe mwenyekiti alafu ashindwe kuchukua vikombe vidogo vidogo. Haiwezekani. Na haijawahi kutokea katika muda ambao wote akiamua kuongoza Simba kukosa mataji. Tunakwenda kuyakusanya haya.
Yote.
Kwani wananuna nikisema hivi?
Lazima wanune kwa sababu na wao wanatetea ubingwa wao.
Dalili wanaziona. Wamekuja na sera hamuogopi. Ipo sera ile hayo imekufa.
Ipo.
Nani anasema sasa hivi?
Sasa hivi kuna nyingine anakuambia gusa achia tena kwao.
Gusa achia kwa hili klabu bingwa ipo?
Klabu bingwa kule ni mapenzi ya Mungu.
Kwa heri shehe, haipo. Sasa hivi wanatafuta slogan nyingine, tunaambia waje waje, tunawataka waje.
King Faida huyo.
Dabi ya Kariakoo mwezi wa 3 hapo.
Kabla dabi ya Kariakoo mwezi wa 3, tupelekee dabi kesho Dodoma. Tunakwenda kufanya yetu, wanatupeleka eti wanatupeleka mwezi wa 3 wakati shughuli tunayo kesho Dodoma. Kesho Dodoma, kesho kinakwenda kuwaka. Haijawahi kuwa mechi ndogo kati ya Simba na Yanga wanafanyaje? Wanapokutana. Kwa hiyo mama, kabla hatujakwenda huko mwezi wa 3, kesho asubuhi sisi tunaamkia Dodoma, tunakwenda kuwapa masapoti wabunge wa Simba ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri, kwa sababu mechi yote ikihusishwa jina la Simba na Yanga sio mechi ndogo. Nimwambie Captain Sanga, bunge wa Makete, kesho anacheza fullback ya kulia. Rashid Shangazi anachukua kushoto, ujue. Upo Mwana FA pale, naibu waziri wa michezo, na lazima pale kitasa kama George Magere, jua la klasi chini anadevela. Kesho hiyo mama, hiyo mwezi wa 3 wewe nitafute. Hiyo mwezi wa 3 tayari sisi tushakuwa mabingwa.
Umesikia kwa mtani kwamba sasa hivi wanataka kumuuza Aziz Ki pamoja na Clement Mzize.
Mama, achana na stori za mchana hizo shehe. Muuzaji anasema
Stori za mchana vipi?
hizi ni story ambazo zinatengenezwa. Kuna jambo linataka kutengenezwa, nani wanasema propaganda, ili yale mambo watu wayasahau. Hakuna mchezaji atakwenda kucheza katika hizo nchi bwana. Wewe acha bwana wewe.
Kiwango cha Mzize umekiona?
Ni mchezaji mzuri, mimi namkubali. Ni mchezaji ambaye anatoa msaada kwenye timu yake, ni mchezaji ambaye anatoa kwenye taifa lake, lakini wakati wa kuondoka bado, sababu yawezekana performance yake ikawa nzuri. Je, hapo alipokwenda wana asili ya kuuza?
Wydad inamtaka.
Mara ngapi toka usikie hiyo story?
Mara ya kwanza walikuwa wanamzuia, lakini sasa hivi tumemsikia rais wao akisema wako tayari kuwaachia.
Maneno na kusema ni vitu, kutenda vitu viwili tofauti. Kuna maneno na kuna kutenda. Mimi niwaambie wadogo zangu hao wajiongeze. Kuna maisha baada ya nini? Ya mpira. Je, Zairi Shairi wako wa kweli wanamtakia heri juu ya mchezaji kwenda kucheza mpira nje? Hao wanamgiribu.
Kumjaribu manake nini?
Yaani wanamdanganya. Kama klabu iko serious saizi Mzize anahitajika baki hapa. Klabu kweli kama iko serious angebaki. Klabu ambazo ziko serious na kuuza, si unajua ukija mchana usiku unapewa mchezaji kwa heri. Hili tunaangalia kari ya mchezaji, tunajua football ndio maisha yake. Hawa wanatuletea story ambazo hazina misingi yote. We kazi yako kukaa siku zote, Mzize anauzwa, sijui nani anauzwa. Mimi binafsi lazima niseme, ninaposikia player wa Tanzania mzawa anauzwa nje ya nchi, huwa na enjoy sana, kwa sababu najua tunaongeza namba ya wachezaji wa kulipwa kwenye nchi yetu. Pindi timu taifa inavyoitwa, tunakuwa na wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya nini? Nje ya nchi. Lakini mashaka yangu alipokuwa Mzize,
Hawawezi kumwachia.
nenda kamuulize Mrisho Khalfan Ngassa aliyomkuta, nenda kamuulize Msuva yaliyomkuta. Imepelekea mahala Msuva na wakala wake mpaka wakaja wakagombana. Nyie msinichokoze mimi niseme.
Sema tu.
Unajua mwenyewe kama utatema au utamung'unya leo. Kilala mchale kunyanyuka mchale.
KISUGU, tuachane na huko. Juzi hapo majuzi imefanyika draw ya mashindano ya AFCON kwa mwaka huu. Tumeliona kundi la Tanzania, kuna Nigeria pale, kuna Tunisia, kuna Uganda wenyeji wetu na sisi wenyewe. Nimeona mashabiki wengi wa Tanzania wakikatia timu ya taifa tamaa tayari.
Watanzania kuikatia tamaa timu ya taifa ni kawaida yao, asilimia kubwa tu. Naamini kama unakumbuka kuna mechi ambayo tulicheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa. Tulicheza mechi ile nakumbuka na wale wa Ethiopia. Tukaja tukapata suluhu. Wakati huo tunaondoka na suluhu hapa, tunahitajika kwenda kucheza na Guinea, Ivory Coast. Naamini kama utakumbuka vizuri ilikuwa hivyo. Nyinyi Kishamba TV mliwahoji wa Tanzania wengi, walisema tayari sisi mashindano AFCON tumefanyaje? Leo timu ya taifa iko wapi? Achana nao. Mimi nakiri kwamba tumekaa katika kundi gumu. Tuna majanti watatu. Moja, Nigeria ni janti wa soka katika bara la Afrika. Pili, Tunisia lazima mtaje janti ya soka katika bara la Afrika. Tatu, naenda kutaja The Cranes Uganda, mmoja wa janti katika Afrika Mashariki na nini na ya Kati. Tunawaheshimu. Lakini sisi tunajua kwenye football ukienda ukijiandaa vizuri, yawezekana unakwenda kufanya vizuri. Moja, sasa hivi kuna mwanga mkubwa tayari umeshangaza dhidi ya timu yetu ya taifa. Mfano angalia, miaka mitatu miwili mfululizo tunashiriki mashindano ya nini? Ya AFCON.
Mwaka jana 23 24 mashindano ya AFCON yanafanyika wapi? Ivory Coast. Nani alitegemea kuona performance ya aina ile ambayo timu ya taifa ilivyokwenda kucheza? Tumekwenda kukutana na Congo furu nondo, sio suluhu, sio suluhu. Tumekwenda kukutana na Zambia furu nondo, sio suluhu. Kwa nini wanakata tamaa? Kwa nini hawaishi kwa imani? Mimi naamini, nakubali, nakiri kwamba tuko katika kundi gumu, lakini kwa maandalizi ambayo mimi naamini kwamba atakwenda kufanyika, namna ambavyo Hemed Morocco atakwenda kuteua vijana wake, inshallah mimi naamini tutakwenda kufanya jambo kubwa.
Neno la mwisho la kulisema kuelekea kwa mashabiki wa Simba katika mchezo wenu dhidi ya Tabora United, unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Kikubwa mashabiki wa Simba, naamini kwamba kama ulivyosema, sisi tunaelekea Tabora. Safari inaanza hapa muda si mrefu. Hatuwezi kwenda wote. Tuliopata nafasi tunakwenda kuiwakilisha timu. Waliobaki katika sehemu nyingine ambapo hawatagusa Tabora wabaki kwenye dua na sala. Kwanza watuombee ndugu zao ili tuweze kufika salama, lakini pili tuiombee timu yetu iweze kupata matokeo mazuri.
Mimi nikushukuru sana.
Asante, nami niwashukuru sana Kishamba TV.
Huyo ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba nikiwa naye hapa kupiga naye story mbili tatu kuelekea mchezo wao dhidi ya Tabora United kule Tabora kwenye dimba la Ali Hassan Mwinyi. Mchezo utapigwa siku ya Jumapili majira ya saa 10 kamili jioni. Mnyama anaenda kutetea alama zake akiendeleza kukaa pale kileleni. Ulikuwa na mimi Aileen Junior, lakini nyuma ya kamera alikuwepo director Moji.